Ndo Yanga nzuri kuliko Yanga yote. Walipewa goli 10, nikasema kuna timu itapewa goli 10, goli 5. Tumeanza sawa, walipewa goli 5. Anafuata ni nani? Anafuata JKT. Sasa Kitayosa kama akiona Yanga PS goli 5 KMC, Kitayosa sasa asingize timu.
Eh?
Nakwambia hivi, hizi goli 5 ambazo wamepigwa KMC, KMC sio wadogo. Na Mungu wamepewa penalti ya dakika za mwishoni kwa KMC. KMC wamepigwa mpira ambao mpaka mwenyewe ambao wanatamani mpira uishe. Lakini kapewa goli 5 KMC sio wabovu. Mechi ya mwisho ligi kuu msimu uliopita KMC Simba wamesawazisha kwa KMC, kama mnakumbuka, kwa KMC ndio timu ngumu katika ligi kuu Tanzania bara. Amepigwa goli 5. Haistahili kupigwa hata goli 10 leo kama mafuadi na viungo wangekuwa vizuri. Goli 10 na kadhalika. Lakini tumesema hii ndio statement ambayo tumesema tukisema Tanzania timu bora kwa sasa ni Yanga African.
Mwalimu, katika hizi mechi mbili zilizopita kelele za Mayele zilianza kurudi rudi tena, lakini leo ushindi wa mabao 5 unaweza ukawa umezima zile kelele za pengo la Mayele ndani ya timu.
Kwanza bahati mbaya nyinyi ndo wachambuzi na nyinyi waandishi wakina Peter ndio mnataka tuharibia mpira nchini. Mimi niseme hivi na niliweka mjadala wa wazi. Yeyote ambaye anasema Yanga haina forward au Yanga haifungi magoli, nimesema hivi Yanga imecheza tournament moja, ngao ya jamii, si ndio? Katika ngao ya jamii Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote. Yanga imefunga magoli 4. Mawili refa kaeka mfukoni, mawili amekubaliwa, si ndio hivyo?
Asante si
Sibi, no, tunasema magoli ambao watu wameona magoli kwa ni halali. Tumefunga magoli 4, mawili refa amekubali, mawili amekataa. Simba mpaka mashindano naisha ngao jamii aona goli hata hii. Si umeelewa sijui. Tukasema timu ambayo inatufuata kwa magoli ni Azam, anakuwa magoli mawili, anafuata ni Singida. Kwa timu ambayo ukasema ifunge ambayo amefunga magoli mengi, sisi tutakushangaa hapa mwenyekiti mama. Lakini tukasema hawezi kusema pengo la Mayele kati hii ni ngao jamii imeisha, ni shindano moja. Mashindano yakaja kama sasa hivi ligi kuu, ikiwezekana mpaka ifike nusu ya msimu, tukishinda kufunga magoli tukisema pengo la Mayele, nyie mnaanza kupiga makelele kabla hamjaona Yanga hii. Sasa leo mtu kapewa goli 5. Kuna mtu atapewa goli 10. Simba akijichanganya kwa Yanga hii, mimi nakwambia haki ya Mungu nakwambia. Juzi kuzungumza nikasema sitazungumza mpaka Yanga nione ligi kuu. Leo nazungumza kwa mara ya kwanza. Simba akijichanganya sasa hivi. Sasa naomba timu huko sio anamuomba nani? Anamuomba ndugu yako kocha, sio? Sasa sisi tunamwambia TFF wale kocha waachane. Waombe kwa Yanga kwa sababu Yanga sikipona mwezi wa 11 watuombe mechi afu waingie katika mfumo. Kama sio goli 10. Sisi wewe tumeona brother, mashabiki wa maandamano hapa, mashabiki wa muda wote mpira unapigwa. Mashabiki hata wa Simba wenyewe katika mechi zao hawaendi. Unajua kwa sababu gani hawaendi? Timu yao za vibaya. Leo Robertinho na Gamondi. Ni nani amekaa muda mrefu? Robertinho anakaribia miezi 9. Gamondi hata mwezi mmoja na nusu hana. Pila la Yanga na Simba ipi nzuri? Sema ukweli Peter, muogope Mungu, wewe ni Mkristo safi. Sema ukweli. Pila angoja kwanza nijibu Peter, usinikimbie.
Sema kweli.
Wewe ni Mkristo safi kama mimi. Muogope Mungu wako.
Sema kweli.
Pila la Yanga na upige hili na pila la Simba eka eka.
Sema kweli.
Lipi pila zuri?
Kwani mashabiki wenzako wanasemaje wao?
Nyie mnasemaje?
Sema wewe.
Mwalimu, jibu kwanza. Angalia msimamo wa ligi, Simba yuko pale juu. Wa screenshot msimamo au ligi bado itakuwa ngumu?
Tuliwaambia ilianza bonanza. Yaani ligi rasmi imeanza leo. Bingwa wa nchi ameanza leo. Mwanafamilia wa CAF ameanza leo. Si unaelewa sio? Finalist wa CAF ameanza leo. Timu bora kwa sasa katika nchi ya CECAFA imecheza leo. Sisi ndio tumeanza ligi, si ndio? Na sisi tumewambia wasikishi tule msimamo. Mechi ya pili hapa tarehe 29. Mechi ya pili tarehe 29, si ndio? Utatuambia. Sio tumesema mechi mbili mbili, utatuambia nani mwanaume katika nchi hii. Hapo vipi?
Mwalimu, tumzungumzie kidogo Aziz Ki ambaye ni kama amezaliwa upya tena msimu huu.
Mwalimu umemaliza?
Kwanza kipekee nilisemaga hivi katika nchi hii anaitwa Aziz Ki. Messi mweusi ni msimu uliopita nilisema ni Messi mweusi. Huyu kathibitisha leo. Huyu tofauti yake na Messi ni kimoja, ni rangi.
Ni rangi.
Messi ni mweupe, huyu ni mweusi.
Aziz Ki mweusi.
Aziz Ki amecheza Hispania kama alivyocheza nani? Ni Messi. Messi anavaa jezi namba 10 kama Aziz Ki. Magoli ambayo anafanya Aziz Ki katika kwa sasa, Messi anatakiwa ajifunze, angalie sasa. Huyu ndo Aziz Ki. Na sisi tukasema Aziz Ki huyu ndo Aseki. Aziz Ki huyu ndo anastahili kwa sasa kuimbwa na kusema katika ligi kuu Tanzania bara ni nani ambaye ana brand ligi kuu Tanzania bara kwa sasa? Mchezaji ambaye atakuwa kwenye matangazo ni Aziz Ki, kwa sababu ndo ana brand ligi kuu Tanzania bara. NBC wana kila sababu sasa hivi kwa ujio wa Pacome. Pacome tulisema ukimwangalia Iniesta, ukimwangalia Xavi, ukimwangalia Gaucho, unapata kuchukua wale watu watatu complete, unampata Pacome.
Pacome katika nchi, Pacome katika nchi. Narudia tena Pacome. Yaani nyinyi wana Yanga tunafurahi kwa sasa. Lakini balaa ambayo atakuja kutupata sisi ni kubwa mno. Mlifurahi kwa kipindi cha Mayele alikuwepo. Ameondoka. Sasa ile una Yao, una Pacome, una Aziz Ki. Tujiandae kwa kisaikolojia. Msimu unaokuja wale wote wanaondoka. Mimi nakwambia kwa sababu Pacome kwa hadhi yake kwa sasa. Yaani ukiangalia Man City, ukiangalia Barcelona, ukiangalia PSG, ndo ana hadhi ya kuchezea. Yaani vile vitu ambavyo tunaviona katika EPL tunapata ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tukasema TFF mna kila sababu msimu huu mpeleke viingilio viwe vikubwa zaidi ili watu wapate burudani ambao nastahili. Sisi hapa watu kiingilio shilingi 10,000, 5,000, 30,000 sio? Watu wamelipa, wamejazana. Ndugu zetu pila ekaeka pila nyenyatungu. Kiingilio shilingi 3,000, watu wamegoma kwenda. Si Simba? Kwani unaogopa kusema Simba? Kwani Simba watu mashabiki wa Simba wanaenda? Mangungu analalamika, anaambia mashabiki wa Simba muende. Sasa mtu ataenda kwenye pila bovu. Wakina KMZ Wanda kina Haji anasema mashabiki Simba aende, wataenda kwenye pila bovu. Sasa hii ndio salamu. Kuna mtoto mmoja kwa alafu nataka nimsamehe. Kuna mtoto mmoja aitwa KMZ Wanda. Unajua kitu kimoja brother. Hii muona hii ni nembo. Sawa? Kuna vitu vya kuchezea katika nchi hii. Hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukaifua, hauwezi ukachukua bendera ya nchi ukachoma moto. Kwa sababu hiyo manake unaichoma moto manake nchi. Ukichukua nembo ya Yanga, ukiichana, ukikanyaga, manake umekanyaga uhuru wa nchi, kwa sababu Yanga ndio imepigania uhuru wa nchi hii. Sasa kama mtu bahati mbaya, Mungu mpaka leo hajajua jinsi yako ni ya kike au ya kiume, unaamua kufanya mambo ya ovyo, kuichafua brand ya nchi hii, sisi tutasimama na wewe, kwa sababu asiyefunzwa na mamake atafunzwa na
ulimwengu.
Sisi ndio ulimwengu tutamfundisha. Tumemwambia, nimempa siku 3 aombe radhi. Hii ni nembo ya nchi hii. Yaani mwaka 35 kuanzisha nchi hiyo, kina Mwalimu Nyerere na Bibi Titi Mohamed wanakaa pale kupigania uhuru, kufanya harakati ya uhuru wa nchi hii. Bila Yanga imara kuwa imara, nchi hii isingekuwa huru, ingekuwa chini ya wakoloni. Sasa tumepigania uhuru, lakini kuna wapuuzi wachache wanaamua kuichafua brand ya nchi hii. Na mimi nimesema Mziwanda aombe radhi ndani ya siku 3. Asipoomba radhi atatuambia jinsi yake jinsi gani.
Tumzungumzia kidogo Jesus Moloko ambaye haimbwi, lakini leo ametoka na assist 2.
So haimbwi, ninarudia tena. Jesus Ducapel Moloko. Ukiangalia katika umbo la Yanga la msimu uliopita, umbo la Yanga alikuwa anatengenezwa na Jesus Ducapel Moloko. Umeelewa sijui? Moloko ndo anaanzisha mashambulizi ya Yanga. Ili ukuta Yanga inacheza vizuri, ni lazima umkute Moloko yupo katika ndani. Ndio maana silaha ya Nabi ilikuwepo ni Jesus Ducapel nani? Moloko. Unaweza kusema kwa nini atoa assist, lakini Moloko ndo ana mchango mkubwa zaidi, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye katika ligi kuu Tanzania bara mwenye running bora kama Jesus Ducapel Moloko. Kwa kitendo cha Moloko hapo uwanjani, washambuliaji maana yake anachukua nafasi zaidi ya 2 zaidi ya 3 na kutengeneza ile nini umbo. Umbo la Yanga, msingi wa Yanga unatengenezwa kuanzia kwa Jesus Ducapel Moloko. Ndio maana mawinga wote ameondoka, Moloko amebaki. Sisi ambao tunafahamu mpira tunajua kazi za Moloko. Lima Esa anajua kazi ya kumtumia Moloko. Tumeanza blaza ligi kuu msimu huu. Waambie wasihame nchi. Kitayosa wasingize timu.
Hongereni sana na asante.
Karibu tena.